Asante sana ndani ya mitambo Kalumaita Studios. Mimi wananijua kama Kalumaita mwenyewe. Siku ya leo tuna mchungaji ametutembelea, ndiye mgeni wetu. Tuko hapa tuongelelee mambo ya wokovu, mambo ya Biblia, mambo ya imani ya Ukristo, na tunasonga mbele kwa pamoja. Asante sana, karibu sana mchungaji, jitambulishe, tuambie majina yako, utuambie mahali kanisa lako liko, ukaribishe wageni na tuendelee. Karibu.
Yes, nashukuru sana kwa sababu ya kunikaribisha siku ya leo. Na jina yangu naitwa Pastor Joseph, natumika na kanisa inaitwa Wonders Tabernacle Church. Ile mna uwezo wa kuitazama kwa Ngosheni Wonders TV. Mimi ndiyo mchungaji katika mji wa Mlolongo, na niko hapa chini nyuma ya Quickmart kitu 150 meters katika kanisa, katika barabara ya Makanisani Road. Una divert ukifika kwa First Baptist Church on your left. Niko hapo katika kanisa ya tent. Hapo ndio natumikia Bwana na inashukuru Mungu na hii nafasi. So namkaribisha kwa ibada zetu. Niko on every Sunday tuko na ibada kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Na on Wednesday inakuwa ni siku yangu ya kukutana na washirika na mtu yote yule mwenye ako na hitaji. Ukiwa kuna kitu unahitaji kutoka kwa Mungu na ungetaka kujua siri iliyofichwa na kuona anga watu siku ya Jumatano kuanzia saa 4 mpaka saa 2 ya usiku. So namkaribisha katika jina la Yesu Kristo.
Asante sana, tumeshukuru. Kwa kanisa tumekaribia, tutakuja na watu wengi utaona wamekuja. Asante sana. Aha, mchungaji.
Naam.
Siku ya leo naomba tuongelelee ama ni kuchambua chambua tu kidogo mambo ya Biblia. Unajua wengi wetu na wengine walio pale nje watazamaji, Biblia tunahubiriwa tu, wengine kama mimi tuliipata hatujui ilitoka wapi, tunasoma tunaambiwa ni maneno ya Mungu. Kwa mfano sasa nataka kujua tunaaminije ukweli Biblia ni neno la Mungu?
Asante sana kwa sababu hiyo swali ya kwamba tunaamini yeje ya kwamba Biblia ni neno la Bwana. Kitu ya kwanza nataka kukuambia ni kwamba Mungu alitumia watu walio na hekima na walio na maarifa. Ukiangalia katika historia ya Waisraeli, Mungu alitembea na Abrahamu akiwa wa kwanza. Na akatembea na Isaka na Yakobo. Na ishara yao yote yenye alifanya, hata leo una uwezo wa kushuhudia ukiangalia lifestyle wa Waisraeli saa hii na kile chenye Biblia inasema kuwahusu. Una uwezo wa kujua ya kwamba kile Biblia imesema, kwa sababu Biblia huongea katika upeo tatu. Ya kwanza ni historia au kile kiliyotendeka kikakuwa ushuhuda, kikashuhudiwa kikitendeka chini ya jua. Ya kwamba kuna watu waliona ikitendeka na wakakuwa na ushuhuda. Hiyo ni historia. Na pia ya pili, kuna neno ambayo inakuja kwa ufunuo, ya kwamba Mungu ameongea katika fumbo na mwingine amefunua. Na pia kuna upeo mwingine wa unabii. Unabii ni ile yenye imeongewa inakuja kutimia hapo mbeleni. Watu wanangojea, wanaona imetimia kwa sababu ilikuwa ni sauti ya Mungu.
Hiyo ndio inafanya tuamini Biblia ni neno la Mungu. Sante sana. Kati ya Biblia, ya maisha ya watu wa Biblia, yale maisha walikuwa wanaishi na yale maisha tunaishi kwa sasa. Vile walikuwa wanafanya kazi ya Mungu na vile watu wa saizi wanafanya kazi ya Mungu. Vile Mungu alikuwa anajidhihirisha wakati huo na vile anajidhihirisha wakati huu. Mbona inaonekana ikiwa na utofauti mkubwa sana?
Vile Mungu alikuwa anajidhihirisha hapo mbeleni na saa hii vile anajidhihirisha, kitu ya kwanza ninataka kukusaidia kuelewa ya kwamba kabla ya Yesu kufa na kukuja kwa dunia na kufa na kufufuka na kwenda mbinguni, Mungu alikuwa anajidhihirisha katika uasili, alikuwa anaonekana katika matendo yake makubwa. Tuseme kwa mfano, Mungu alipoita Musa alimuita akiwa kwa mlima, na mlima kukakuwa na kichaka kiliokuwa kinateketea, na hiyo kichaka kilikuwa kinateketea akikuwa kinamalizwa na huo moto. Ndio Musa akaona ikiwa ni maajabu. Wakati huo Mungu alikuwa anajidhihirisha kwa watu na alikuwa anatafuta mtu mmoja, kwa sababu Mungu alikuwa anatembea na election, anatafuta mtu mmoja anajidhihirisha kwake. Si hata wakati si ati ya kwamba Mungu wakati wenye aliingia kwa Abrahamu ndio peke yake alikuwa mtu mwenye alikuwa mcha Mungu. Kulikuwa na watu wengi wenye angetumia. Lakini katika Agano la Kale Mungu alikuwa anatembea na mtu mmoja. Na huyo mtu anatumia kujidhihirisha, kuonyesha ya kwamba yuko, kwa sababu kutoka mwanadamu alipoanguka kwa dhambi, Mungu, uhusiano wa mwanadamu na Mungu ulipungua. Na kwa sababu Mungu naye ni Mungu wa mipango mingi, akahakikisha mwanadamu hatawahi fika wakati akasahau ya kwamba Mungu yuko. Ndiye akawa anajidhihirisha kupitia mtu mmoja na mwingine, na visasi zikaendelea hivyo. Hata wakati wa Yesu bado alikuwa anajidhihirisha katika maisha ya Yesu akiwa katika mwili, kwa sababu alikuwa bado ako 100% mwanadamu na pia bado alikuwa asilimia Mungu.
Sasa mchungaji, naomba nikukatize kidogo tu. Sasa hapo umesema Musa Mungu alikuwa anamtembelea. Tunaona pale mlimani Mungu akijitokeza kama moto. Hizo hata kama si Musa, kuna wengine ulikuwa unapata watu walikuwa na magonjwa tofauti, watu wanapona. Ishara kubwa na maajabu yalikuwa yanatendeka kama Elisha wakati aliendea yule mama akampikia ile unga ilikuwa imebaki peke yake ikaisha. Kuna ile miujiza ilifanyika pale. Vitu kama hizo wakati huu hazifanyiki. Sasa tunaishi tu maisha tu ya kawaida, hatuoni maajabu ya Mungu, hatuoni yani miracles zikifanyika. Kwa mfano upate kiwete ametembea, upate vitu nyingi tu zimefanyika, mtu amefufuka. Hizo vitu tunazisoma kwa Biblia, mbona wakati huu haziko?
Wacha nikusaidie kuelewa. Matendo makubwa ya Mungu yako saa hii hata yako zaidi kuliko vile yalivyokuwa mbeleni. Ile kitu yenye iko ni kwamba yule mtu mwenye hutumika kutenda miujiza, kuna kiwango yenye anakuwa amefika na Mungu. Wacha nikupatie mfano wa mtu mmoja mwenye amekuwa tu ameishi tu miaka tu kidogo tu imeisha. Kuna mtu anaitwa Benson Idahosa. Benson Idahosa, wakati Mungu alianza kumtumia in the 70s na 80s, alifufua kwa wiki moja, alikuwa amefufua watu 14. Na hata ukifuata habari yake utapata alitenda mambo makubwa makubwa. Hata leo hii ukienda kwa mikutano mikubwa kama ya Benny Hinn, tumeshuhudia akienda akitumiwa na Mungu kwa ajili ya uponyaji mwingi sana. Viwete wanatembea, walio na shida yote zinaisha, wenye wako na tumor zinapona, wenye wako na kansa zinaisha. So nikiwa katika kazi ya Injili, ninajua saa hii ya kwamba ndio Bwana anatenda kuliko mbeleni. Kwa sababu Yesu alisema katika kitabu ya Yohana 14 ya kwamba haya matendo yenye nimetenda, nyinyi mtatenda na mtatenda zaidi. Kwa sababu Yesu alikuwa amefufua wafu. Saa hii yule mwenye ako na imani ya kutosha na mwenye amejiachilia kwa Mungu katika utimilifu wote, kufufua kiwete sio kitu gumu. Lakini swali ni je, yule anafufuliwa ndiye alete utukufu kwa nani? Hiyo ndio kitu ile yenye inaleta tofauti. Kama kuna sababu ile inafanya Mungu afufue mtu, Mungu anatumia mwanadamu hata leo hii zaidi hata kuliko vile alitumia hata Yesu.
Mimi tangu nizaliwe kufikia hapo nimefika, mi huona tu ile kazi ya Mungu, ile kazi tu ya kawaida tu. Mtu anagonjeka, anapona, kawaida tu. Sijaiona mtu amekufa na akafufuka, mi ni kusikia tu huwa nasikia. Sijaiona kiwete ametembea, ni kuona tu kwa ma TV huwa naona, huwa sijui kama ni ukweli. Swali zingine huwa najiuliza ni, unapata kwa hospitali, wagonjwa wako wengi, wamelazwa pale. Mchungaji hawezi jitokeza tu aombe wale watu wapone, ama ni nini inahitajika ndio wale watu wapone?
Sasa wacha nikupe mfano wangu mimi mwenyewe. Na ni vizuri sana, nina uwezo wa kujieleza ya kwamba mimi mwenyewe, huyu mwenye ako hapa, Pastor Joseph, nishawahi shuhudia kufufua mtu.
Yeah.
Achana hata ya Benson Idahosa.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe nishaifufua mtu.
Ukaomba mtu akafufuka.
Nikaomba mtu akafufuka. Wacha nikupatie, nikuelezee ilitokea wapi. Na hata wakati huo sikuwa mchungaji, wala sikuwa nimetiliwa mafuta ya kutumika. Lakini wakati huo ndio Mungu alikuwa ananitayarisha kwa sababu ya kutumika.
Asante sana.
Nimejipata katika area inaitwa Msingi. Ukienda upande wa Yatta. Na nikiwa katika msitu wa Mbitu, Mungu aliniongelesha nikiwa naomba, kwa sababu sikuwa na kanisa, nilikuwa natumika. Kazi yenye nilikuwa nafanya, nilikuwa naweka mchanga kwa malori. Lakini katika hiyo area Mungu alikuwa ameniweka hapo niweze kuwa na wakati wa kuomba na wakati wa kuandaliwa kwa sababu ya kazi ya kutumika. Nikiwa katika hiyo hali nikiomba, Mungu aliniambia, "Amuka, uende kwa mji." Kuna katauni kanaitwa Msingi. Na nilipoenda hapo, nilienda nikaingia kwa hoteli. Nikasikia habari ya mwenye hiyo hoteli wakiongea na mama mwingine. Akimwambia kwamba huyo mtoto amekuja, mamake alikufa na sasa hizi amekufa. Sasa nami nikawaambia sasa, wakati nilisikia wameongea hivyo, sauti ya Mungu ikaniambia, "Enda utamani kuona huyo mtoto, kwa sababu kuna muujiza nitafanya."
Alikuwa, mwili wake ulikuwa umelazwa wapi?
Alikuwa amekufa akiwa kwa nyumba. Hakuwa mochari, alikuwa amekufa akiwa kwa nyumba. Alikuwa sasa ameshikiliwa na grandmother. Na ni habari yenye iko hata sahii, hata huyu mtoto yuko hai sahii. Tunaongea kuhusu mtu mwenye yuko hai. Na nilipoenda hapo, nilienda na nikamuombea. Nilienda nikawaambia, "Hebu mlete tu, kwa sababu ninaamini Mungu." Na nikamuombea. Nilipomuombea, na ilikuwa mwaka wa 2006 mwezi wa 9. Hata nakumbuka mpaka wakati. Nilipomuombea, Bwana akarudisha uhai wake. Na aliporudisha uhai wake, Mungu akaanza kunitumia katika hiyo kijiji. Na kwa sababu wakati wangu huku umefika, nikatoka, Bwana akaniambia, "Rudi Nairobi." Na nikatoka huko nikarudi Nairobi. Wa pili mwenye nilishuhudia, sikuwa nimempata akiwa amekufa, lakini alikuwa hali mbaya sana. Nikiwa Matuu, mahali penye nilikuwa naenda kanisa every Sunday, Bwana aliniambia, "Enda hospitali ya Matuu General." Na nikaenda katika hiyo hospitali, nikazunguka kwa wodi ya wanaume, wanawake, na sikusikia nikiuliza Mungu ni wapi. Lakini nilipofika karibu na ICU, Bwana akaniambia, "Ingia hapo." Kitanda ya kwanza nikapata mama. Na alikuwa na mama wa bwana yake. Bwana akaniambia nimuombee. Nikamuombea na nikaenda nyumbani. Nikaenda kwenye nilikuwa naishi Msingi. Niliporudi the following Sunday, huyo mama aliponiona, mamake huyo, yani mother in law yake, aliponiona alilia. Akaambia huyu dada, "Unajua huyu mtu ndiye alikuombea Sunday iliyoisha na akaniambia utapona, hutakufa." So kile chenye nataka kukuambia, nilipokuwa nimeenda hiyo hospitali ya Matuu General Hospital, nilipita vitanda nyingi, nikapita wagonjwa wengi, mpaka nikafika kwa yule mtu mwenye Mungu alikuwa anataka kuponya. Si kila mtu Mungu anataka kuponya. Kuna wale wenye wamemaliza safari zao, lakini kuna wale wenye tayari Mungu amewaandaa kwa ajili ya muujiza. Huenda wamefinyiliwa na nguvu za giza, na shetani anataka kuondoa maisha yao. Lakini Mungu naye anakuwa amepanga ya kwamba huyu hatakufa, ataishi.
Watu wa msingi, umesema ilikuwa msingi.
Msingi.
Watu wa msingi, tunataka kujua huyo mtoto ilikuwa 2000, umesema 2002?
2006.
2006. Mpaka saa hii ni mtu mkubwa.
Saa hizi ni mtu mkubwa. Wakati huo alikuwa miaka kama 9, alikuwa kijana mdogo sana. Alikuwa miaka kama 9. Na iko tu hapo msingi tu hapo.
Watu wa msingi, hiyo story tunataka kuijua kwa upana. Kama huyo mtu anajulikana, tunataka kumjua zaidi. Asante sana mchungaji.
Asante.
Hapo umesema wewe ushaishuhudia mtu akifufuka.
Yes.
Sawa, lakini sitasema sijaamini ama nimeamini, juu inaweza kuwa alikuwa in a coma.
Alikuwa amesirai. Unataka kuileta alikuwa amesirai? Ni sawa tu ukileta kama alikuwa amesirai, lakini nami nataka kukuambia.
Sijasema alikuwa amesirai, lakini inaweza kuwa. Siko sure.
Lakini kile chenye nataka kukuambia.
Lakini umenihakikishia alikuwa amekufa.
Yes, alikuwa amekufa.
Watu wa msingi, tuhakikisheni hii story. Asante sana, tutarudi tu tena hapa tuseme haya mambo. Asante sana. Kwa hivyo umesema yale mambo Mungu alikuwa anafanya kitambo, hata ya sasa anafanya.
Hata sasa ndiye anafanya zaidi.
Kwa hivyo hii mambo ya kuponya ama kufufua, anachagua. Kuna wale anafufua, kuna wale anaponya.
Ndio.
Anaangalia nini ndio aponye huyu?
Ile kitu yenye iko ni kwamba maandiko inasema katika kitabu ya Ecclesiastes 3 ya kwamba there is time and a season for everything. There is time to die, to be born, and there is time to die. There is time to plant, there is time to harvest.
Yeah.
Kile nataka uweze kuelewa ni kwamba katika majira, wewe ulizaliwa, hata yule mwenye nilifufua, kuna siku atakufa. Hata yule mwenye alifufuliwa na Benson Idahosa alikufa. Kuna wale walikufa na kuna wale wako hai. Si kumaanisha ya kwamba yule mwenye amefufuliwa ati ataishi milele.
Atakufa.
Atakufa. Lazaro alipofufuliwa na Yesu, alikufa, hayuko sahi, alikufa. So, ile kitu yenye nataka kukuonyesha ni kwamba kile chenye Mungu hufanya ni kuonyesha udhihirisho wake. Kwa sababu kuna wale wenye hata kama itafanyika nini, atakufa tu. Kuna wale wenye siku zake zimeisha. Wacha nikupatie mfano moja.
Nipe.
Ndio uweze kuelewa. Katika kitabu ya Isaiah 38, inaongea kuhusu mtu anaitwa Isaiah. Isaiah, Mungu alimwambia, alikuwa mfalme. Mungu alimwambia, "Tayarisha nyumba yako kwa sababu utakufa." Na akageuza uso wake akaangalia ukuta. Akamwambia, "Bwana, kumbuka. Kumbuka ya kwamba nimetembea mbele zako katika moyo ulio sawa. Na nimekutenda vyema. Nimeleta sheria yako kwa watu wako. Bwana, kumbuka, mimi siko tayari kufa." Na Bwana akamwongeza miaka. Si kwa sababu hata kabla hajaomba, Mungu alikuwa anajua Isaya ataomba. Mungu alikuwa anajua bado atamwongeza miaka. Lakini alikuwa anataka hiyo ifanyike ndio iweze kuwekwa katika kumbukumbu, na kumbukumbu ndio iweze kuweza kufariji watu na kufanya watu waweze kujua jinsi ya kuomba na jinsi ya kubadilisha mambo katika maombi.
Sawa. Pastor, kuna kitu nataka tugusie hapa. Kuna kitu inaitwa imani. Hebu tuelezee imani. Imani hufanya kazi aje?
Imani vile inafanya kazi, kitu ya kwanza, imani ni kuamini kitu chenye hakiko kana kwamba kiko. Lakini sasa naye ndio uamini kile chenye
Kitu unaamini kitu hakiko kana kwamba kiko, ama ni kuamini?
Yaani inasema uwe na uhakika wa kitu chenye hakiko, hakiko saa hii. Tuseme kwa mfano saa hii.
Hakika na imani ni vitu mbili tofauti ama ni?
Hakika na imani ni vitu mbili tofauti.
Kwa hivyo kuna hakika hiyo kitu iko na kuna kuamini hiyo kitu iko. Kwa hivyo unaweza amini na ile kitu ikose kuwepo.
Unaweza amini ikose kuweko. Na ndio nilikuwa nataka sasa kuja kwa point, ndio uweze kuelewa hii imani inakuwa inafanyanga kazi namna gani.
Kwa sababu utasikia mtu mmoja akikwambia nimeamini, na kuamini kwenye nimeamini imefanyika, na mwingine atakwambia kwamba atakuwa na imani yenye ina matunda.
Sawa.
Imani yetu huwa katika Kristo Yesu, au imani yetu imeunganika na Mungu. Kwa sababu kwa Mungu tunaamini mambo yote inawezekana. So kiwango ile yenye umefika na Mungu ndio kiwango yenye imani yako itafanya kazi. Kwa maana maandiko pia inasema ya kwamba neema ni mkono wa Mungu wa kutenda kazi. Huo mkono wa Mungu wa kutenda kazi unafanyikanga kulingana na kiwango ya imani yako.
Kwa hivyo imani yako ikiwa juu, Mungu atafanya kazi
nyingi kuliko yule mwenye imani yake iko kidogo.
Kwa hivyo lazima uwe na imani ndio Mungu afanye kazi, ama Mungu afanye kazi yake tu bila imani zako?
Mungu anafanya kazi kwa imani ya mwanadamu. Wacha nikuambie kitu moja. Mungu,
Kwa hivyo ukikosa imani, Mungu hatafanya kazi kwako.
Hawezi fanya kazi kwako. Kwa sababu Biblia inasema bila imani huwezi furahisha Mungu, na kama huwezi furahisha Mungu hamuna ushirika.
Kuna mtoto mdogo hana kuelewa mambo na imani. Mungu afanye kazi kwake?
Mungu afanye kazi nake na yeye?
Afanye kazi na mtoto?
Hapana. Mungu afanye kazi na mtoto.
Kuna huyo mtoto umetuambia ulimwombea akafufuka. Alifufuliwa na nini? Ama imani yenye ilitumika pale ni
yenye ilitumika ni yangu, si ya mtoto.
Ni imani yako ilitumika.
Ni yangu ndio ilitumika.
Kwa hivyo mimi naweza kosa imani, lakini tutumie imani yako.
Unaweza.
Kwa hivyo si lazima nikuwe na imani ndio Mungu afanye kazi ndani yangu.
Yes, si lazima uwe na imani, na ndio maana tuna ushirika na tuna viwango. Kuna viwango zenye tuko. Hata mimi saa hii kuna yule mwenye ako juu yangu namtegemea kwa imani yake. Unaelewa? Kuna kiwango ile yenye mimi nikitaka kuinuliwa kiwango ingine, lazima niende nikae naye nimwambie, my bishop, tukae chini, hii changamoto niko naye nisaidie katika maombi. Na imani yake inanisaidia kwa sababu sijafika hiyo kiwango. So nataka kukuambia kwamba imani inafanyika kulingana na ufunuo wa Kristo ndani yako.
Kulingana na ufunuo wa Kristo ndani yangu.
Umemjua Kristo aje? Kwa sababu Mungu mwenye hujajua hakuna kitu atakufanyia. Lazima umjue kwanza.
Kuna kuzaliwa, ama acha tuanze tu maisha ya mtu mkubwa.
Tuanze.
Kwa mfano tuanze asubuhi.
Tuanze.
Asubuhi umeamuka. Umekaa tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, usiku umeingia, umelala, umeamuka tena asubuhi. Ile kuamuka uliamuka asubuhi, kushinda umeshinda mchana na kulala, kuna imani imehitajika hapo ama ni Mungu tu amefanya kazi yake?
Hakuna imani imetakika hapo, ni system. Ile yenye huwa ni kwamba ukienda kwa factory, nataka kusaidia hapo. Ukienda kwa factory, tunawekanga raw material hapo, ule mwisho tunachukua a processed product. Mungu alipoweka maisha ya mwanadamu katika pattern. Katika pattern hakuna kitu anaongezanga na hakuna kitu tunamkosoanga. Wacha nikuulize kwa mfano sahi. Mwanadamu sahi Mungu kutoka aumbe. Kuna mwanadamu mwenye Mungu anaambianga zaa? Hakuna mwanadamu mwenye Mungu anaambianga zaa ndio uongeze dunia.
Ni kweli.
Lakini utasikia tamaa ya mwanamke uende ukamtafute na yeye asikie awe na tamaa yako. On the process mzae watoto. System Mungu ameweka hivyo.
Sawa. Kwa hivyo kama ni system Mungu aliweka hivyo, si Mungu aliweka pia system ya kufa, system ya magonjwa, system ya kupona, kuhangaika? Si hiyo bado iko tu kwa system ya maisha ya binadamu?
Maandiko inasema mwanamke, hiyo na quote kutoka Job chapter 14 mstari wa kwanza. Maandiko inasema ya kwamba mwanadamu yoyote mwenye amezaliwa na mwanamke chini ya jua ni wa siku kidogo, na bado hiyo siku ziko na mateso. So hiyo ni system yenye iko.
Hiyo ni system. Ndio sasa tunataka tuelewe. Kama kuna system, maombi yako inaweza pindua system ya Mungu?
Maombi yangu haipindui system ya Mungu.
Kwa hivyo kama Mungu alisema hii siku utagonjeka na ufe, ama utapata ajali na ufe, maombi yako haiwezi zuia ajali, si ndio?
Ninataka sasa kukusaidia hapo. Wacha niongee hapo sasa.
Kitu ya kwanza, Biblia inasema our God is good. Na kama Mungu wetu ni mzuri, hakuwazii kitu kibaya. Kwa sababu ukiangalia kitabu ya Jeremiah 29 verse 11, inasema mawazo niliyo nayo kwenyu ni mawazo mazuri ya kupatia mwisho ulio mwema. Kumaanisha Mungu wetu kwa sababu ni mzuri, Mungu anatufikiria mambo mazuri. Mungu hajakupangia kugonjeka, Mungu hajakupangia kuhangaika, Mungu hajakupangia uovu. Lakini Biblia inasema katika John chapter 10 verse 10 ya kwamba mwizi huja ndio aweze kuiba, aweze kuua na aweze kuangamiza.
Mwizi ni nani hapa?
Mwizi ni Shetani.
Mwizi ni Shetani. Lakini kuna vitu nataka tusiwekelee Shetani. Tusimwekelee sana vitu zenye si zake.
Zake si zake ni gani?
Kwa mfano, Yesu pale, kuna wajamaa walimuuliza swali pale.
Wakamuuliza aje?
Wakamuuliza, huyu mtoto alizaliwa hivi juu ya ni makosa yake ama ni makosa ya wazazi wake? Yesu akawaambia, si makosa yake wala ya wazazi wake, lakini ilikuwa ni Mungu ajidhihirishe.
Mungu ajidhihirishe.
Mungu ajidhihirishe. Ule mtu si ati alikuwa maisha mazuri.
Alikuwa kipofu.
Alikuwa kipofu.
Iko John chapter 8.
Alikuwa kipofu. Sasa yule mtu kuzaliwa akiwa na upofu, tukiangalia na macho ya nje, tunaweza sema ni shetani. Lakini kikawaida si shetani, ni Mungu. Ni Mungu ameletea yule mtu ile shida.
Hakuna Mungu amemletea ile shida. Ukiangalia hiyo maandiko, kwa sababu tunaweza hata isoma. Yesu, maandiko inasema walipokuwa wanatembea, walipata mtu mwenye alizaliwa akiwa kipofu. Na quote kutoka John chapter 8. Na walipopata huyo mwenye amezaliwa akiwa kipofu, walimuuliza, Bwana, huyu mtu ni nani alitenda dhambi? Kwa sababu kulingana na wao, kila kasoro katika maisha ya mwanadamu ilikuwa imeunganishwa na dhambi. Lakini Yesu akawaambia hapana. Huyu hakutenda dhambi, wala wazazi wake hawakutenda dhambi. Ile kilifanyika ni kwamba Bwana atadhihirisha nguvu zake kupitia huyu mtu. Ile swali unaweza niuliza, ni kwa nini ilifanyika hivyo?
Azaliwa akiwa kipofu.
Alizaliwa aje akiwa kipofu namna gani? Na ni kwa nini alizaliwa akiwa kipofu?
Biblia
So swali nami nataka kujibu hiyo swali yenye nimejiuliza. Ile ilifanya azaliwe akiwa kipofu ni kwa sababu ya adui. Adui ndiye aliiba macho yake. Ni shetani aliiba macho yake.
Ndio maana nimesema tusiwekelee shetani vitu Biblia haijamwekelea. Juu hapa ni Mungu alifanya huyo mtoto azaliwe akiwa.
Haijaandikwa ni Mungu. Nafikiri tutasoma hayo maandiko ndio tuweze kufafanua vizuri. Na sababu ya kukuambia ni shetani ndiye aliiba ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Yesu alidhihirishwa ndiye aharibu kazi ya shetani. So kama huyo alizaliwa akiwa kipofu na akaona, ni kumaanisha kulikuwa na kazi ya shetani yenye Yesu amedhihirishwa akaiharibu. Sasa unaona sasa? Kwa sababu Yesu kazi yake ilikuwa moja, adhihirike aharibu kazi ya shetani. Na sasa kama huyu alikuwa amezaliwa akiwa kipofu na saizi Yesu amempata akamuombea akapona, ni kumaanisha kuna kazi yenye shetani alikuwa anaendesha yenye ilivunjika.
Twende vizuri. Wacha nikupee mfano ya mahali pengine tu kwa Biblia.
Nipe.
Moses.
Moses.
Akatumwa pale kwa Farao.
Akaenda kwa Farao.
Na Mungu akasema, nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Sasa ukiangalia yale mateso wana wa Misri waliteseka pale, kuna watoto walikufa pale. Maji pale yaligeuka yakawa damu. Hiyo mateso yote tunataka kuwekelea shetani. Lakini si ya shetani.
Ni ya nani?
Hata tunataka kuwekelea Farao, lakini si ya Farao.
Ni ya nani?
Mungu ndiye alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu.
Yeah.
Si shetani. Lakini mtu akiwa na moyo mgumu unasema, huyu ako na roho kama ya shetani. Lakini pale ni Mungu aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, ndio watoto wakufe.
Si shetani. Mungu akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kuna jeshi ya Farao ilikufia pale kwa ocean pale. Huyo ni Mungu amefanya hizo kazi zote. Kwa mfano upatane na mzazi mmoja, mtoto wake alikufia pale kwa ile kisanga. Uanze kumwambia ni Mungu alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu, ndio maana mtoto wako alikufa. Na uanze kumhubiria kuhusu wema wa Mungu. Atakubali kweli?
Wacha nikusaidie, nirudie tu, nianzie mahali penye umemalizia. Kwa sababu ungetaka kujua Mungu alifanya moyo wa Farao na Mungu akakuja pia akaangamiza, akasababisha watoto wakakufa kwa sababu ya judgment yenye alikuwa inafanyika. Kuna kitu yenye nataka uweze kuelewa. Mungu anatembeanga na wale amechagua. Kufa na kuishi kwa Mungu si ati ni kitu yenye iko ngumu, ati ya kwamba mwanadamu akikufa ati inatisha Mungu. In fact, wacha nikwambie ya kwamba mwanadamu, Biblia inasema ya kwamba Mungu anafurahia kifo hata ya wateule, wale wenye wameokoka. So si kitu ati ya kwamba kutoka kwa huu mwili uingie katika uzima wa milele ni kitu bora hata kwa Mungu hata kuliko kuishi kwa dunia. Sasa nataka kukuambia, yes, Farao, Mungu alifanya moyo wa Farao kuwa ngumu. Na Mungu akaleta ishara nyingi na watu wakakufa wengi na hiyo ikafanyika yote. Ni kwa sababu Farao, maandiko inasema alikuwa amemtayarisha akiwa chombo ya kufundisha wengine.
Sasa unafundisha wengine na maafa.
Unafundisha wengine na maafa. Kwa sababu Mungu hatishwi na kifo.
Mungu hatishwi na kifo.
Hatishwi na kifo. Hatishwi na kifo. Ati watu wakufe milioni 1 ati imetisha Mungu. Kama kuna sababu yenye Mungu alikuwa anaona hawapaswi kuishi chini ya jua. There is nothing that is, hakuna kitu inatisha Mungu.
Unajua hiyo ni kama Mungu aliona lazima nifanye kitu mbaya ama kitu kubwa ndio hao watu waniamini. Ni kama kwa mfano wewe ni daktari wa mifupa, uende uvunje mtu mkono, ndio mfunge plaster apone, ujipige kifua useme kama si mimi huyu angepona. Na wewe ndio ulimvunja tu ndio ujidhihirishe unajua kufunga plaster vizuri. Sasa we hiyo kitu si angefanya tu kitu mzuri tu, Farao walale siku moja waamuke wapate Waisraeli hata si kutoroka, washaenda.
Waisraeli wametoroka. Hata bado Mungu akiwa Mungu angefanya Waisraeli wawe na nguvu na washinde wa Misri. Angewapatia uweza wawe na nguvu na washinde wa Misri. Lakini kuna kitu nataka uweze kuelewa. Katika kitabu ya Rumi 15, mstari wa 4, maandiko inasema mambo yote yenye yaliandikwa ndio sisi tuweze kujifundisha. Na vile wakati wenye nilianzia kukuonyesha ya kwamba Mungu ameishi akitaka kujidhihirisha, akitaka aonekane kuwa Mungu.
Na kwa nini ajidhihirishe na kuumiza watu?
Mungu ni, nakwambia hakuna kuumiza watu. Unajua ile kitu inakusumbua ni kwamba ati mtu akigonjeka kansa ati hiyo inatisha Mungu. Haitishi mtu.
Ni sawa, haitishi Mungu.
Au saa hii hata watu wakufe na accident ati inastua Mungu. Haishtui Mungu.
Kwake mshtui ni sawa, lakini kwangu mimi nimebaki na maswali. Kwa nini huyu Mungu afanye hivi?
Mungu si ati ni Mungu anafanya. Kuna kitu nataka kukosoa. Hakuna Mungu anafanya hiyo. Ile kitu yenye hufanyika, wacha hata nikupatie mfano wa wana wa Israeli wakiwa Misri. Si Mungu alifanya kuwe na uovu. Tuseme kwa mfano.
Ni Mungu.
Si Mungu. Kwa sababu Farao, Musa alikuwa anawaambia nini? Alikuwa anaenda kwa Farao anamwambia, Farao aachilia wana wa Israeli waende. Usipowaachilia leo hii kutakuja na gharika. Anakataa kuachilia.
Kwa nini akatae? Ni Mungu alifanya moyo wake kuwa mgumu.
Ni yeye alifanya moyo wake kuwa mgumu.
Ingekuwa ni moyo wa Farao tu kawaida bila Mungu kumtumia, angewaachilia tu waende.
Na yeye sababu yenye alifanya hiyo moyo wake kuwa mgumu ni kwa sababu wana wa Israeli wangetoka kwa urahisi, haingejulikana ni mkono wa Mungu umewatoa. So unaelewa sasa? Haingejulikana ni mkono wa Mungu. Na ndio maana msimamo wangu ni kwa hii mjadala ni moja. Mungu hutaka kujidhihirisha kwa vizazi.
Kwa vizazi.
Mungu hata leo hii Mungu anajidhihirisha kwa vizazi.
Sawa. Twende hivi. Mtu akizaliwa ama mtoto akiwa tumboni la mamake mpaka ile siku atakufa, Mungu anajuanga maisha yenye ataishi, si ndio? Anajua hii mimba itazaliwa wakati fulani, huyu mtoto atakuwa wa kike ama wa kiume, atasoma ama hatasoma, ataishi mahali fulani ama hataishi mahali fulani, atakuwa hivi hivi, ataolewa ama hataolewa, ataoa ama hataoa, atakuwa mwalimu ama atakuwa hii kwa maisha yake, na atakufa siku fulani. Si Mungu huwa amepanga hizo vitu zote?
Kuna kitu nataka uweze kuelewa. Chini ya jua Mungu alipatia utawala wanadamu. Utawala wa wanadamu ni wapi? Hata Mungu mwenyewe akiwa mkubwa vile alivyo, hawezi fanya kazi kwa hii dunia isipokuwa atumie mwanadamu.
Ni sawa.
Mungu akiwa Mungu, unaona Mungu akiwa Mungu yule mwenye tunasema aliumba mbingu, akaumba nchi, akaumba wanadamu, akaumba malaika, akaumba kila kitu. Hawezi fanya kazi hii dunia isipokuwa atumie mwanadamu, kwa sababu Mungu ni roho.
Ni sawa. Sawa tu atumie mwanadamu. Lakini sasa nimechukua maisha ya kibinafsi sasa. Asubuhi niliamka, huyo ni Mungu aliniamsha, si ndio? Ama Ni system.
si Mungu alikuamsha? Ni system.
Ni system. Kwa hivyo hata kama ni system,
kama hujagonjeka roho yako inapiga, utaamuka.
Lakini si ni Mungu amefanya roho yangu?
Si Mungu amekufanya?
Ni system. Ni system iko hivyo. Sawa.
System.
Wakati nimegonjeka, ni system ama ni Mungu?
Si Mungu.
Na ni system.
System ile yenye iko ya Mungu ni mwanadamu aishi katika uzima.
Niishi katika,
kwa sababu Mungu ni mzuri. Sikiza nikwambie. Mungu huo unamuomba umuombi, hakutakii mabaya. Na ndio maana ninataka kuonyesha system Mungu aliweka na akapumzika.
Anitakii mabaya, lakini ananifanya mabaya ndio mtu hapa kando aone ukuu wake.
Hakuna mabaya anakufanya.
Ni sawa, anafanya jambo kwake liko sawa, lakini kwa mwingine ni mbaya.
Hakuna kitu yenye iko mbaya kwa Mungu.
Juu kwake ni sawa, kwake haoni ikiwa jambo kubwa. Lakini kwa mfano niko na mtoto ni mmoja tu, sina mwingine. Sasa Mungu akuje auwe.
Mungu hataua.
Ndio Ndio ajidhihirishe.
Mungu hauangi.
Mimi nimebaki bila mtoto. Si angefanya tu, kwani si tunajua tu yuko tu, kwani si yuko tu.
Mungu Wacha nikusaidie nikukosoe hapo kwanza.
si yuko.
Kitu ya kwanza, Mungu hapati, hata kama wewe ni katili, Mungu hakupi magonjwa. Mungu haui mtu, kwa sababu Mungu haunganishwi na ubaya wowote. Unaelewa? Our God is good. Lakini nimekuambia mwizi huja kwa kuua, kwa kuiba, kuua na kuangamiza. Hiyo ni kazi ya shetani.
Lakini Mungu ameachilia.
Kutoka wakati mwanadamu, sikiza tu, kutoka wakati mwanadamu alitenda dhambi, mamlaka aliyekuwa nayo chini ya jua alipatia shetani. Na shetani ana uwezo wa kufanyia mtu kile chenye anataka kama una mamlaka ya kumpinga. Lakini wale wenye tumeokoka tunachukua tena mamlaka yetu yenye tulipoteza, kwa sababu tulipoteza mamlaka kwa dhambi. Na wakati tunamwendea Kristo tunamwambia Bwana, tusamee dhambi na makosa, utuoshe tena, uturudishe kwa wema wako. Sasa kuanzia wakati mtu ameokoka na amekubali kutembea chini ya Roho Mtakatifu, shetani ana nguvu kinyume na yeye.
Hatuwezi kuwa na mamlaka tumshinde shetani sisi wanadamu na udhaifu wetu. Na yeye Mungu, Biblia inatuambia walikuwa pamoja mbinguni. Shetani akaleta ujuaji, wakachokozana, yeye akamfukuza juu, amemfukuza juu hawezi ishi pamoja. Jamaa ako na madharau. Yeye amemfukuza, amemuondokea. Sasa sisi ndio tumeletewa shida. Sasa kama Mungu mwenyewe ndiye ako na uwezo kutuliko na ametuletea huku, yeye amemshinda, amemtupa. Sasa ametuletea. Sasa sisi ndio tutatoa nguvu wapi ya kumshinda?
Nguvu tuko nayo ya kushinda shetani. Wacha nikupa.
Sasa mbona yeye si angemshinda tu na njia zake tu? Kwa nini ameturushia huku?
Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni.
Na bado kuna vita hapa duniani.
Malaika wakipigana na Lucifer. Na Lucifer akatupwa chini. Hiyo ni kumaanisha alishindwa mbinguni akatupwa chini. So kuna kitu hapo nataka kukusaidia kuelewa. Ya kwamba shetani hata kwa Mungu si ati ni mbaya. Shetani bado ni system ya kutengeneza watu waamini Mungu.
Oh, kwa hivyo kama hakungekuwa na shetani hatungemjua Mungu.
Saa hii ingekuwa shetani hayuko, hata mimi singekuwa nimeamini kuna Mungu.
Unajua hapa kuna tofauti. Hiyo kuamini ndio nilikuwa nimekuuliza pale tukianza anza kidogo. Hii kuamini Kuna tofauti ya kuamini na kujua.
ni nini?
Juu
Wacha sasa nikusaidie hapo. Wakati wenye unajua hauhitaji kuamini.
Sasa nayo kujua ndio mzuri kuliko kuamini.
Kuamini ndio inatangulianga, mwisho wake inakuja ni kujua.
Nayo ile kitu mimi huwa nasema kuamini ndio ile kitu kwangu nasema hapana. Mi sifai kuamini, sitakangi kuamini.
Unatakanga kujua.
Kujua. Either mambo ni mawili, either nijue ama nikose kujua. Kuamini ni kukosa kujua.
Wacha nikusaidie hapo.
Mi either niamini ama nijue, hivyo tu.
Wacha nikusaidie sasa uelewe sasa. Nitakusaidia tu kwa kitu hata yenye nimehubiri leo kanisani. Katika kitabu ya James chapter 3 verse 15 na 16 inaongea kuhusu hekima. Wisdom. Na inaongea wisdom aina nne. Hekima ina ngapi?
Nne.
Aina nne. Hekima ya kwanza ni ya dunia. Ile inafanya wewe ukiwa Mkamba saa hii, kuna vile mnaishi, kuna system ile yenye inafanya nyinyi mnaishi na mnaishi na mnaendelea kwa maisha. Ya kwamba mnajua mimi nikiwa Mkamba, nikitaka kuoa hivi ndio taratibu yangu. Nikifika nikilea watoto hivi ndio wanafanya hivi. Nikikaa hivi kuna vile tunapaswa kufanya hivi. Hata ukiuliza mwingine atasema sisi Wakamba tuko hivyo. Hiyo inaitangwa, hiyo ni hekima ya dunia. Na kuna hekima ya pili tunaita essential au hekima ya masomo. Hiyo hekima ya masomo ni kile chenye umefundishwa na ukafanyia bidii kutaka kujua na ukajua. Kwa sababu kuna wengine walijua mbele yako anakufundisha. Tunaita intellectual wisdom. Na ya tatu inaitwa devilic wisdom, ile yenye watu wanapata kupitia njia za kishetani. Watu wanaenda kwa waganga, wanaenda kusoma jua na mwezi, wanaenda kusoma nyota kupitia nguvu za giza, na wanajua mambo na wanakuwa na hekima ya kishetani. Na wana uwezo. Wale wenye unasikianga ati mtu anatembea anatoka kwa mwili na anaona ameacha mwili na anaenda na anafanya vituko na anarudi. Wale wanatumia nguvu za malkia wa baharini au wanatumia demonic devilish wisdom. Lakini inasema mstari wa 17 ya kwamba there is a wisdom that is from above, hekima ya kutoka juu mbinguni. Hiyo hekima ndio sasa tunaongea naye kuhusu uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Unaelewa? Lakini ukisema ya kujua, hiyo ni intellectual. Unaelewa? Ya tatu, yani ya nne, ile tunaita wisdom from above. Hiyo tunaipokeanga kwanza katika kuamini. Alafu kile tunaamini kinapotimia, inakuwa sasa we know. Lakini hatuanziangi knowing without having faith.
Lazima uamini ndio baadaye.
Lazima uamini ndio upate. Lakini ukikuja kwa intellectual, unafanya research, unajua hata hauhitaji kuamini. Ukikuja tradition, bado una ya dunia, utajua kabla haujaamini. Hauhitaji kuamini ndio ujue. Kwa sababu sasa hata ukiniuliza sasa taratibu ya Wakamba nyingi, kuna ile yenye najua. Kuna vile mnaoa, kuna vile mnatahiri watoto wakiwa miaka karibu 10, na wengine au miaka 5, 6, na kuna wale wenye kama kwetu tunatahiri watu wakiwa miaka 15, wakiwa wamemaliza standard 8. Hiyo ni system. Na kuna vile ukikataa kufanya hivi kutatokea hivi. Hata ukienda kwa Wajaluo, kuna system ya tradition ya kwamba hii msipotii mauti hivi itatokea hivi. Unaelewa? Hiyo hauhitaji kuamini, ni kujua tu. So hiyo ndio sababu unaongea na mimi Kile naongea na wewe iko tofauti.
Asante sana. Kuamini na kujua.
Kuamini na kujua.
Na ukweli.
Mimi siwezi jua bila kuamini.
Ukweli ni kuna Mungu. Hatuhitaji kuamini. Juu shida ya kuamini huwa ni moja. Unaweza amini kitu baadaye upate si ukweli.
Hauwezi amini upate si ukweli.
Unaweza, si kwa mfano unaweza amini mtu ni mwaminifu, baadaye upate kweli si mwaminifu. Ulikuwa unamwamini tu.
Hiyo ni imani ya dunia, kwa sababu hata nawe ndio muamini.
Imani ni imani.
Hapana, si imani, si imani. Na ndio maana nimekupatia hekima tatu. Kwa sababu imani yenye unasema inatoka wapi? Msingi wake ni kama mti. Huo mti umetoa matunda aje?
Ni sawa, imani ni imani tu, inategemea Mahali inatoka.
mahali inatoka.
Na mahali inaelekea.
Na ndio maana nimekupatia mahali nne, hekima nne zenye imani inatoka. Imani yako inaweza kuwa inatokana na tradition na mambo ya dunia hii.
Mtu amegonjeka, ameenda pale hospitali, ametibiwa, amepona, na hakuomba. Hajaombewa wala kujiombea yeye mwenyewe.
Hata hajuani mambo ya kuomba.
Hata hajuani.
Na hata hitaji kujuana ndiye apone.
Amepona.
Amepona.
Kuna mwingine amegonjeka, ameenda hospitali, ametibiwa, na ameombewa, na amepona. Na kuna mwingine hajaombewa, hajaenda, I mean, hajaombewa, hajaenda hospitali na amepona. Na kuna mwingine ameombewa na amepona. Kwa mfano, kama huyu ameenda hospitali akatibiwa na akapona, na mwingine ameenda hospitali na ameombewa na amepona. Oh, ni nini imefanya wapone? Huyu ametibiwa akaombewa, huyu ametibiwa na hajaombewa na watu wamepona.
Hajatibiwa na hajaombewa. Na amepona.
Na amepona.
Kuna kitu yenye nataka kukuambia. Nimekuambia Mungu alimake system. Na hiyo system ndio inafanyanga kazi. Yesu alisema walio wagonjwa ndio wanahitaji kuona daktari. Kumaanisha hata kama saa hii mimi ni muombaji, si kumaanisha siwezi kuwa na hitaji ya kuona daktari. Na si ati ya kwamba naweza simama kinyume na daktari kwa sababu kuna kazi yake.
Kwa nini uamini matibabu ya daktari lakini we hutaki kuamini? Kwa mfano umevunjika mkono, si uombe tu upone. Kwa nini uende hospitali?
Sababu ya kwenda hospitali ndio nimekuambia Mungu alifanya system ikakuwa complete. Mungu aliumba daktari.
Ni sawa. Kwa hivyo lazima Mungu akikuponya, lazima kwanza uende hospitali ndio akuponye.
Hapana. Hapana. Sijasema hivyo. Kile nasema kile juu.
lakini ni kama iko hivyo
Nasema ni hivi, nipate vizuri.
Na najaribu kukupata.
Hata wakati kuna magonjwa, wacha pia niende in details kwa hiyo. Ndio nisikuconfuse. Wewe mwenyewe unajua, unaamini kuna wachawi?
Najua, siamini.
Unajua, good. Good. Unajua kuna wachawi.
Najua.
Unajua uchawi iko?
Najua iko.
Good. Kama unajua uchawi iko, je, unajua ya kwamba uchawi mtu anaweza fanyiwa uchawi akapata magonjwa?
Najua.
Unajua hiyo? Good. So kuna kitu nataka kukuambia. Katika magonjwa yako in different categories. Kuna category ya kwanza ya magonjwa ya pepo. Yenye either mtu ametupiwa na akagonjeka. Ilitengenezwa kwa madhabahu fulani ya kishetani. Na huyo mtu ikawa sasa wale wenye alitengeneza wakawa na uhakika kile tumefanya huyu lazima agonjeke na alale hospitali, pesa yake itumike yote. Na kuna magonjwa ile yenye iko ya season. Tuseme kwa mfano wakati wenye kuna baridi saa hii. Nijifungue kifua hivi nitashikwa na baridi. Na nitashikwa na homa. Hiyo si ati nikwambie imani, ni kumaanisha ni shetani au ni uchawi imefanya kazi. Hiyo ni ugonjwa kwa sababu ya time and season nimekosa kuwa mtiifu kwa wakati huo. Na kuna magonjwa ile ingine Yenye inakuja inaitanga lifestyle diseases. Ya kwamba wewe vile unakaa uta attract magonjwa. Tuseme kwa mfano ugonjwa wa diabetic na pressure. Hiyo mtu atapata kama unaanza kujiweka pressure, kama unaanza kukaa na maisha yenye iko na stress, unapata ya kwamba by the end of the day utakuwa na pressure. Utakuwa nayo magonjwa. So hata wakati, lakini kwa magonjwa yote Yesu anaponya. Hiyo ndio point number 1. Yote, iwe ni hiyo ya shetani, iwe ni ya yenye imejiachilia, yote Mungu anaponya.
Iwe umevunjika mkono,
hata kama umevunjika mkono, inahitaji upako ile yenye ina uwezo wa kuunganisha. Si upako yote itafufua, si upako yote itapona. Unaelewa? Na si imani yako ile kiwango ina uwezo wa kufanya, si ya kama yule mwingine. Lakini yote Yesu uhakikishe ya kwamba inapona. So wacha nikuulize.
Niulize.
Iko ni gani rahisi?
Kati ya?
Kati ya saisi, tuseme saisi mimi niko na homa. Niko na homa na nina uwezo wa kwenda ninunue paracetamol, ninunue antibiotic ya 100. Alafu ninunue cetirizine ya 50, nikunywe nipone. Na niseme naye sasa nitakaa mahali niombe mpaka nipone. Which is easier? Ni gani rahisi?
Ile kwa rahisi ni ya kukaa mahali uombe upone. Juu hapo hakuna gharama umeenda.
Hapana, wewe ndio ujui. Sisi niulize mimi ni muombaji. Mimi niulize mimi ni muombaji, nitakwambia.
Kwa mfano niko na 100 yangu, nataka kuitumia kwa usafiri kesho niende kazi. Na nimengojeka. Si afadhali niombe nikose kutumia hii 100?
Kuomba utaomba, lakini wacha nikwambie, kuomba jibu ya maombi si lazima iwe instant. Si lazima iwe kwa hapo kwa hapo, kwa sababu Mungu huangalia parameters nyingi.
Sasa hapa ndio umeguza mahali pengine pabaya.
Kuja sasa. Kuja sasa niulize ni nini inatakikana Mungu ajibu maombi, kwa sababu ndio najua ndio swali unataka kuniuliza.
Sasa hapo. Hapo lazima tuweke kama lazima sasa.
Niambie.
Juu kama si lazima, kwa nini? Lazima ikuwe lazima. Juu
Mungu hajakaa hapo ati ile kitu yenye unaomba.
Anafaa anijibu saa hiyo hiyo. Mi hitaji yangu ni ya saa hii. Nimeomba saa hii, nifanyie saa hii tafadhali. Niko kwa gari. Gari inaenda kuanguka. Ukweli naona tu imeinua miguu side moja. Mungu nisaidie.
Atakusaidia.
Hii gari isianguke. Atanisaidia, si ndio?
Atakusaidia.
Itarudi tu isimame vizuri.
Itarudi. Na hata ikianguka bado atakuwa amekusaidia.
Hata atakuwa amenisaidia.
Hata ikianguka atakuwa amekusaidia. Hata unaweza anguka ukufe na bado Bwana atakuwa amekusaidia.
Sasa hiyo ndio shida sasa.
Sasa hapo ndio
ile kitu nataka, mtoto ako karibu kufukuzwa shule, nimepigiwa simu na mwalimu. Tuma school fees. Ama tufukuze mtoto. Na sina pesa. Nimeomba Mungu nipee pesa.
Nipe pesa.
Mtoto ako karibu kufukuzwa. Yaani niombe, nafaa niombe nipate pesa saa hiyo hiyo. Sifai ati ningojee pesa juu mtoto atafukuzwa. Lazima nipate pesa saa hiyo, nilipe school fees, mtoto asifukuzwe. Sasa Mungu amedelay, mtoto amefukuzwa.
Mungu adelay.
Sasa si amefukuzwa?
Amefukuzwa.
Sio ni kumaanisha amedelay. Sasa nilikuwa namhitaji saa hiyo. Kwa nini angojee?
Wacha nikwambie.
Nataka uponyaji saa hii.
Unataka
niponyeshe saa hii. Kwa nini ungojee nikufe? Ama kwa nini ungojee nitumie mali yangu yote kuuza nikipeleka hospitali?
Alafu ndiye akuje kukuponya.
Ndio alikuja nimepona na sina kitu, nimeuza yote. Si ningepona tu huko bana.
Huko ya kwanza.
Bana. Sasa tukiwa hapo ndio nisieleweke vibaya. Kuna venye huwa najua. Sasa hii si kuamini, ndio maana nimekwambia
wewe unaishi kwa kujua.
Mimi naishi kwa kujua ama kukosa kujua.
Na mimi naishi kwa kuamini.
Kama sijui, sijui. Sihitaji kuamini kitu sijui.
Good.
Sasa kama sijui, mimi sijui. Kwa mfano mimi najua kuna Mungu, siamini kama kuna Mungu, najua yupo. Hiyo najua yupo. Sasa kuna vitu zingine unaona kama zile zimeandikwa kwa Biblia, hizo sijui.
Hebu nikuulize swali moja ndio sasa twende vizuri. Umeniambia unajua ya kwamba Mungu yuko.
Najua yupo.
Nipatie ishara tano zile zinafanya unajua Mungu yuko.
Oh, sawa. Kabla nikujibu, wacha nikufafanulie kidogo tu. Ninasema Mungu yupo juu kuna kitu inafanya tuishi. Ile kitu sijui jina lake. Nasema Mungu ndio tuelewane. Ukweli sijui jina, sijui inaitwa aje ile kitu.
Kitu gani?
Hiyo inafanya tuishi, inafanya kuwe giza, kuwe mchana, kuwe jua, kuwe mwezi, tuzaliwe, tuishi, tufe. Kama venye uliombea yule mtoto ifufuke. Kuna nguvu fulani inafanya kazi pale. Sasa mwenye nguvu sijui jina lake. Hapo ni ukweli, hapo sijui jina, lakini anafanya kazi. Ile kuamka asubuhi na kuishi na kufanya fanya hivi si nguvu zangu. Kuna zile nguvu zinafanya nifanye hivi. Kuna yule, yani kuna yule ako nyuma ya hizo nguvu, ndiye huyo najua yupo. Si kawaida. Kuna kitu, yani kuna Mungu. Wacha niseme Mungu ndio tuelewane. Kuna Mungu, tumempea hiyo jina sasa. Mungu. Lakini sijui jina lake. Hajawahi jitokeza kwangu aniambie naitwa fulani.
Hebu acha nikuulize, kama kuishi, kulala na kuamka ndio kunafanya unaamini kuna Mungu.
Hiyo ni moja wa yazo.
Wacha sasa nikuulize swali. Na wanyama walio porini, wale wanaishi huko, si wanalalanga na wanaamuka? Na wanaishi tu na wanakaa.
Si ndio?
Kuna Mungu wanajuanga yuko?
Hawajui, lakini kuna Mungu anafanya hiyo kazi.
Kuna Mungu mwenye anafanya hiyo kazi.
Yaani kuna nguvu zinafanya hiyo kazi. Kuna nguvu.
Kwa sababu nilikwambia ishara ya kwanza ya kwamba Mungu yuko ni system ile yenye ame lay down.
Ni ile system hiyo ni
Hiyo system aliyoweka na akaitengeza na akamalizana nayo. Ya kwamba saa hii hata simba wakikula tu antelope wakule namna gani hatuishangi.
Sasa hapo kwa system ndio huwa najua tu kuna system Mungu aliweka kwa maisha ya mwanadamu ama kwa maisha ya
kwa dunia, akaiweka
kwa dunia. Sasa ile unaamuka ukiwa sawa, tukifika masaa ingine unagonjeka. Hiyo ni Mungu. Najuanga ni Mungu amefanya hivyo. Unakufa, unaumia, kunaenda hivi. Unaona hata hii kikao tumekaa hapa, Mungu alipanga kitambo sana. Hii ni kitu inakuanga imepangwa. Mungu alijua tu siku moja kuna wajamaa wawili watakaa mahali waongee hii kitu. Hiyo ilipangwa hata kabla hii dunia iumbwe.
Ilipangwa.
Ilipangwa. Sasa huwa nasema kwa mfano mambo yakitendeka kama mambo mabaya yenye sikuwa nataka, huwa nasema ni Mungu amefanya hiyo.
Si Mungu amefanya.
Hiyo ni saidia kwangu sasa. Juu ni Mungu alipanga hivyo. Mungu alipanga nitangonjeka, Mungu alipanga nitakufa, Mungu alipanga nitakosa kitu fulani na nitakuwa nahitaji. Mungu alipanga vitu nyingi tu, hata mtu zile vitu tu naona tu zinafanyika. Hata mtu akingonjeka na aombewe akipona, ni Mungu alipanga tu. Mungu alipanga kama kuna mbingu, Mungu anajua wenye wataenda na wenye hawataenda. Kama kuna wokovu. Ni hapo nasema kama. Hiyo ni saidia kwangu.
Ni sawa.
Kuna wale wataokoka Kuna wale hawataokoka.
na kuna wale hawataokoka. Ni kweli.
Sasa mimi husema sihitaji kujilazimisha ama kujipeleka nikaombewe wokovu. Juu kama kuna wokovu na Mungu alitaka niokoke, atanipeleka tu, ama siku ikifika nitaenda na ni yeye. Yaani kama hiyo system, siku ikifika nitaenda. Kama mimi ni mmoja kati ya wale wenye wataenda jehanamu, kama kuna jehanamu,
utageuzwa na jembe ya moto.
Hapo sitajitoa. Sitaokoka ati nijitoe. Kama Mungu alipanga nitachomeka, ndio sasa kama jehanamu iliumbwa, tukiokoka sisi wote, Itaenda nani?
Jehanamu itaenda
Sasa kuko hivyo. Mimi nasema, naamini zile vitu zinafanyika tu zote kwa maisha ndio inanionyesha kuna Mungu na hatuwezi badilisha mipango ya Mungu. Hata unaona ukiomba na jambo lifanyike, Mungu alipanga hivyo.
Ni kweli.
Ukiomba likose kufanyika, Mungu alipanga hivyo. Hapo ndio sasa nakuja na akili zangu kidogo ama mingi ama hazieleweki, nasema jambo likifanyika nimeliachia Mungu, yeye ndiye alijua kwa nini liwe hivi. Kama ni mtoto amefukuzwa, Mungu ndiye alijua. Mimi wacha nitafute tu pesa kutumia tu akili zenye niko nazo ama zenye amenipea. Nikiomba nipate pesa, kama inaweza kuwa alikuwa amepanga nikose pesa. Sasa nikiomba nipate na yeye alikuwa amepanga nikose, si unajua hapo nitakuwa ninafanya kazi ingine mingi. Hapo huwa ni kisungumukuti tu kwa maisha, lakini nikipata tu, ukinielezea tu nielewe.
Wacha nikuelezee hiyo sasa.
Nielewe.
Kwa kitabu ya Yeremia chapter 1 verse 5 inaongea, inasema ya kwamba kabla hujaumbwa kwa tumbo ya mama yako nilikujua. Na nilipokujua nilikufanya ukakuwa nabii. Nilikuteua kuwa nabii. Huyo mtu hajazaliwa. Kuna kitu tunaita destiny au hatima ya mwanadamu. Kile Mungu alikuumba uwe. Unaelewa? Lakini sasa hata kama Mungu alikuumba uwe, kuna ile tunaitanga adui mwenye anaweza kuja aibe, auwe na angamize. Hatuwezi bado puuza kazi ya adui. Kwa sababu hata kama kuna mtu yote unaona, hata yule mwenye unaona anateseka, au watu wote, si ati ya kwamba Mungu aliwaumbia hiyo maisha. Mungu aliwaumbia kila mmoja akiwa na kusudi. Lakini mwanadamu kwa sababu ni muovu, anainganika na shetani na maisha yake inakosa kuwa mazuri. So wakati wenye unasema, unauliza ni kwa nini ya kwamba mtu aombe Mungu akatae kumsaidia? Ukiomba Mungu lazima akusaidie. Lakini ni vizuri ujue maombi iko na parameters, au iko na njia ile yenye ikiombwa Mungu anaweza jibu maombi. Kitu ya kwanza unapaswa kujua kuhusu maombi. Hakuna mtu mwenye anajuanga maombi isipokuwa yule mwenye amefundishwa kuomba. Katika kitabu ya Luke chapter 11 verse 1. Wanafunzi wa Yesu walimwendea Yesu wakamwambia, Bwana, tufundishe kuomba kama vile Yohana Mbatizaji alifundisha wanafunzi wake. Kwa sababu alikuwa anaona wanafunzi wa Yohana walikuwa wamefundishwa kuomba, walikuwa wanaomba na maisha yao inaanza kuwa inaleta jibu. They were very sure about of the answers of prayers. Lakini sasa wanapoangalia wao na ni wako na Yesu, walikuwa wanaona ya kwamba hawana uwezo wa kuomba na wapate jibu. Na walipomwambia Yesu tufundishe, Yesu aliwafundisha, akawaambia wakati wenye mtaomba mtakuwa mnasema Baba yetu aliye juu mbinguni. Akawapatia formula ya kuomba. Ya kwamba mjue sasa ndio muweze kujibiwa maombi, mjue mko na baba mwingine mbinguni. Unaelewa? So wakati wenye utaomba utakuwa umesimama wapi wewe? Kwa sababu yule mwenye atapata jibu ya maombi, kitu ya kwanza lazima asimame kwa msingi ya kwamba niko na baba mbinguni, na huyo baba ndiye ananijibu, na huyo baba ninamjua. Na ndio maana nimekuambia jibu ya maombi inapatikana kulingana na kiwango ya ufunuo wa Kristo kwako.
Lakini pastor, si unaweza kuwa na hitaji na ukose kuomba, lakini ile hitaji upate tu njia ya kuisolve.
Na ndio maana nimekupatia hekima.
Na hapo ni Mungu amefanya.
Si Mungu amefanya. Si Mungu amefanya. Mungu hujibu maombi peke yake.
Mimi najua ni Mungu.
Nami nataka kukuambia kile najua ni kwamba Mungu hujibu maombi peke yake. Hata kwangu nikiwa mchungaji, saa ile kitu yenye sijaombea na niamini Mungu ya kwamba Mungu atanitendea, hata ikifanyika ninajua labda ni vile Mungu anasema atajibu juu ya maombi yetu, lakini kama siombi, si Mungu anafanya.
Kwa mfano, huwezi kaa tu hivi jambo zuri tu lifanyike kwa maisha yako na ukuwa umeliombea, Na huko umeliombea.
Litafanyika.
Huyo si Mungu.
Si Mungu.
Ai. Aha.
Si Mungu amefanya.
Si Mungu amefanya.
Na kama ni Mungu amefanya, hiyo maombi uliomba mbeleni ikakuja kutimia.
Hapa naongelelea sasa mtu hajawahi omba jambo kama hilo.
Basi, si Mungu.
Na limemtendekea.
Si Mungu.
Huyo si, ni nani? Ni shetani.
Si Mungu.
Ni shetani.
Eh?
Ni shetani.
Ni shetani.
Ni shetani ameleta mazuri. Asante sana.
Kwa sababu wale wenye wanatumika kwa ulimwengu wa giza, wale wanatumika kwa majini. Saa hii hata katika mji wa Mlolongo kuna wale wenye wako na maduka makubwa. Kwa sababu ya kuna vile wanaishi na shetani. So kile chenye nataka kuambia, hata baraka, hata vitu vizuri kuja kwa maisha yako, kitu ya kwanza kujiuliza, hizi vitu zenye niko nazo kwa maisha yangu, hizi vitu nzuri, je, zimetoka kwa Mungu au zimetoka kwa shetani? Zina uwezo wa kuwa zimetoka kwa shetani na hujaziombea.
Pastor, maovu ni ya shetani ama maovu ni ya nani?
Maovu ni ya shetani.
Maovu ni ya shetani. Maovu nani aliileta? Ni mwenyewe, si ndio shetani? Lakini Biblia nikiingia ndani kidogo, napata maovu yaliletwa na Mungu.
Mungu hakuleta maovu. Our God is good. Mungu wetu ni mzuri.
Ukisoma Biblia inasema mimi nilileta maovu. Ni Biblia ama hujawahi kutana na hiyo verse?
Hebu endelea tu iquote, hata nitakwambia mahali imeandikwa.
Iko pale Isaya sijui 40, Isaya 40, 45 verse 7 hapo. Mimi Mungu naliumba, alifanya sijui kuna kitu hapo. Isaya 45.
Endelea.
Mungu mwenyewe anasema alileta maovu. Na saa hii tunawekelea shetani maovu. Unajua vitu zote Mungu ndiye aliumba. Na huwezi fanya kitu haiko. Kwa mfano, saa hii tumevaa mavazi juu yako. Kama hakungekuwa na mavazi, hatungevaa. Kama pale shambani la Eden, Adam na Eve walikula yale matunda juu matunda yalikuwa. Kama hayangekuwa, hawangekula. Kwa hivyo Mungu ndiye alileta yale matunda ndio waikule. Kukula ikawa ni uovu. Kama hakungekuwa na uovu, wangekula tu matunda na ingekuwa kosa. Kwa hivyo lazima kukuwa na uovu ndio mtu aufanye. Kwa hivyo Mungu ndiye akaleta uovu. Ndio anajaribu kusema kama si Mungu alileta huo uovu, hatungeufanya. Si Mungu angetuletea tu mambo yote mazuri tu tuyafanye, tukiishi tu tunaishi maisha mazuri. Ama ni kama tu venye umeniambia, ni kama alileta maovu na shetani ndio tumtambue ama
Mungu kitu ya kwanza kuleta maovu. Na Biblia inasema chochote kile Mungu aliumba kilikuwa ni kizuri. Genesis chapter 1. Mungu alipoumba kila kitu, aliumba jua, akaumba mwangaza, hata kila mmoja akiangalia anaona ni kitu ni mzuri. Na kwa sababu hiyo hakuna kitu yenye Mungu aliumba ambao si kizuri. Lakini kwa sababu adui alitamani kutawala mwanadamu, ndiye alicorrupt kila kitu yenye Mungu alifanya. Akahakikisha ya kwamba wema wa Mungu hauonekani. Hata saa hii kwa wanadamu kuna pasia yenye shetani ameweka. Ndio maana hata wakati tunahubiri injili si wengi wataokoka. Naweza toka hapa nihubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni, na wengi watasikia neno, na wengi watajua ni ukweli.
Wa 7.
Hebu acha nisome mstari wa 7. Inasema, I form the light and create darkness. Huyo ni Mungu.
Huyo ni Mungu.
Aliform light and create what?
Darkness.
Kuna usiku na mchana. I make peace and create evil. Anafanya imani na ana create nini?
Evil.
Uovu. I the Lord do these things.
Yeah.
Unaelewa?
Nimeelewa.
Ukiangalia context hiyo neno, sababu ni vizuri uangalie context ya neno. Usipiki tu kutoka katikati. Usipiki kutoka wapi?
Katikati.
Kutoka katikati. Ukiangalia kuanzia mstari wa kwanza. Isaiah 45 mstari wa kwanza. Mungu alikuwa anaongea na mtu alikuwa anaitwa Cyrus, mwenye alijenga hekalu la pili. Baada ya hekalu la Suleimani kuvunjika, alijenga hekalu la pili. Alipojenga, Mungu alipokuwa anataka kumtumia, ndiye alikuwa anataka kujifunua kwake, kwa sababu alikuwa ni mtu wa dunia. Cyrus hakuwa Myahudi. Na Mungu akamtumia. Ndio atake sasa kumuonyesha ya kwamba hata hii nyumba yenye unaona ya Israeli ilivunjwa, si kwa sababu sikujua, nilijua itavunjwa, na ndio maana nimehakikisha ya kwamba, yani niliruhusu ivunjwe, kwa sababu nilikuwa najua makosa yenye wametenda lazima walipie.
Lakini sawa, hiyo mmesema yote ni sawa. Lakini Mungu amesema anaumba uovu. Uovu ni nani ameumba?
Mungu ameumba uovu. Hakuna kitu yenye Mungu hajaumba.
Na mbona tunawekelea shetani? Tunawekelea shetani.
Yeye ndiye analetanga hiyo, unajua shetani kazi yake ni kuhakikisha kitu kibaya kimefanyika.
Lakini hiki kitu kibaya Mungu ndiye amekileta.
Amekileta kwa sababu gani?
Huyu shetani ni kama anatumika pale kama mwakilishi tu wa maovu ya Mungu.
Hapana. Yeye ni excuse, hata kwa Biblia inamuita mtu mwenye anadeliver uovu. Kwa sababu wacha nikuulize.
Uovu. Ni messenger.
Kwa Mungu nilikwambia kwamba hata kufa sio uovu kwa Mungu. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kifo ya mwenye haki ni furaha kwa Mungu. Sasa hatuwezi sema ya kwamba kwa sababu mtu amekufa hiyo ni uovu. No.
Lakini afurahishwi na kifo ya mtoto, mtu mchanga. Sawa.
Hakuna kifo yenye haijaandikwa ya kwamba afurahishwi na kifo ya mtu mchanga. Ile yenye iko ni kwamba kifo ya mtu mchanga huwa na huzuni mingi. Lakini Biblia inasema Bwana afurahishwi na kifo ya mwenye dhambi. Unaona mtu mwenye amekuwa katika ulimwengu wa kutenda dhambi, huyo Mungu afurahishwi naye.
Sawa, asante sana. Tunasonga mbele kwa pamoja. Mambo ni mengi. Tumeona Biblia imesema mambo mingi. Uovu uliumbwa na Mungu,
Yote iliumbwa na Mungu.
Lakini shetani ndiye anaufanya. Uovu ukaumbwa na Mungu, shetani ndiye anaufanya. Kwa hivyo uovu si wa shetani.
Uovu si wa shetani, si ndiye alianzisha. Yeye hakuanzisha kifo.
Uovu, tusiseme kifo.
Unajua, Wakati wenye tunasema uovu, uovu inamaanisha ni wapi itaanza kuwekwa.
uovu.
Kwa sababu tuseme kwa mfano, wakati wenye watu wametenda dhambi na Mungu amezuilia mvua isinyeshe, tutasema ni uovu wakati watu wataanza kufa njaa. Uovu ni judgment. Unaelewa sasa? Tuseme saa hii uwe muovu ya kwamba yani ukatae njia za Mungu, Mungu akatae kukulinda kwa accident, kama saa vile umeniambia gari inaanguka na unaita Yesu anakataa kuonekana, unakufa kwa hiyo accident. Na utakufa miaka yako ikiwa kidogo, na ukose kutimiza hatima yako. Wacha nikuulize, hiyo uovu, hiyo si ati ni Mungu ameleta uovu, ni judgment imeshuka kwako. Na hiyo judgment, mwenye anadeliveranga judgment is the devil. Yeye ndiye analetanga judgment. Mungu, si ulisema wewe ni mwenye haki, eh? Huyu mtu na anaishi na njia isiyo za haki, eh? Basi ulisema tufanye nini? Tufanye hivi. Kwa sababu kuna neno la Mungu ndio limeamua kila kitu. Kwa sababu Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Ni mauti.
Lakini ufanye dhambi, ukose kufanya dhambi, mauti ni lazima.
Mauti si ile ya kukufa kwa mwili. Wacha pia naye nikulete naye kuelewa. Kukufa kwa mwili, kwa wale tuseme saa hii mimi hata ukisikia ni siko kwa mwili, mimi sijakufa, ni kulala nimelala. Kwa sababu wateule wanalalanga. Wale wanakufanga ni wenye dhambi.
Oi.
Sasa hiyo tutaangalia siku ingine.
Hiyo tutaangalia siku ingine.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Wateule hawakufangi.
Asante sana. Tunashukuru sana mtazamaji kwa wakati wako wa kututizama. Pastor, si upeane namba ya simu kwa yule anataka kukufikia kwa urahisi.
Yes, nashukuru Bwana kwa kusikia hii hekima ya Mungu yenye tumeweza kushiriki pamoja. Kama vile nilitangulia kusema, mimi naitwa Pastor Joseph, natumika katika mji wa Mlolongo chini ya madhabahu inaitwa Wonders Tabernacle Church, yenye mna uwezo wa kufuata mahubiri yetu katika Goshen Wonders TV. So, niko Mlolongo, ningetamani sana unitembelee na ukuje tuweze kuwa nawe katika hekima ya neno la Bwana. Na kwanza nitakupea namba yangu. Namba yangu ni 0721 64 38 38.
Rudia.
0721 64 38 38. Hiyo ndio namba yangu official number. Ukinipigia wakati wote, Bwana akubariki sana.
Kwa yeyote anayehitaji huduma wa maombi, Pastor yupo hapa. Namba yake ya simu ndio amepeana, utampigia kwa mambo zaidi. Asante sana, tumeshukuru sana kwa wakati wako. Hapa ni Kalumeta Studios, tuko pamoja.
Amen. God bless you.